Wewe mbona uchezi? Hebu mwangalie jirani yako, mwangalie. Eti kuchezea Yesu ni makosa.
Wewe umesikia wapi? Wewe umesikia wapi?
Eti kuchezea Yesu ni makosa.
Wewe umesikia wapi? Wewe umesikia wapi?
Jibu, wewe ulisikia wapi?
Umesikia wapi?
Wewe ulisikiaga wapi? Kumchezea Yesu ni makosa. Ha. Ah. Eti kuchezea Yesu ni makosa.
Wewe umesikia wapi? Wewe umesikia wapi?
Eti kuchezea Yesu ni makosa.
Wewe umesikia wapi? Wewe umesikia wapi?
Eti kuimba kwa Yesu ni makosa.
Wewe umesikia wapi? Wewe umesikia wapi?
Eti kununua gari ni makosa.
Wewe umesikia wapi? Wewe umesikia wapi?
Eti kujenga nyumba ni makosa.
Wewe umesikia wapi? Wewe umesikia wapi?
Eti kuoa mke mzuri makosa.
Wewe umesikia wapi? Wewe umesikia wapi?
Cheza bien, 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 cheza bien. Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana, twende.
Tumwimbie Bwana na kucheza.
Twende nyumbani mwa Bwana.
Tumwimbie Bwana na kucheza.
Twende nyumbani mwa Bwana.
Tumwimbie Bwana na kucheza.
Bwana, twende nyumbani mwa Bwana.
Tumwimbie Bwana na kucheza.
Bwana, twende nyumbani mwa Bwana.
Tumwimbie Bwana na kucheza.
Bwana, twende nyumbani mwa Bwana.
Tumwimbie Bwana na kucheza.
Shangilia Yesu. Nifike mbinguni nimuone. Muongezee Yesu makofi. Muongezee Yesu makofi. Bado sijasikia. Hapana. Ongeza makofi. Hey, hey. Ongeza makofi. Ongeza makofi. Ongeza makofi. Ongeza. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Ongeza shangwe. Ongeza shangwe. Ongeza shangwe. Inua mikono yako. Ae, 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 ae. Ae, ae, ae. Hebu fanya namna hii. Kumbe naota mimi. Yesu aliponibariki. Ha, twe, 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 twe. Twe, twe. Kumbe naota. Twe, twe, twe. Kumbe naota. Twe, twe, twe. Ae, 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 ae. Inua mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu. Halafu mpigie Yesu makofi na kigelegele. Ongeza makofi na kigelegele. Ukuta wa Yeriko ulidondoka. Aya, aya, sijasikia kelele na makofi. Hey! Wastahili wewe. Wastahili wewe.
Sura ya 10 mstari wa 8, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, lakini mwishoni nasema toeni pepo.
Yes.
Sisi ndio tunatoa pepo.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo haya ni maombi mazuri ambayo nyakati za mwisho kama hizi yataombwa na wale mizeituni wawili.
Amina. Kabisa.
Mungu anawaambia wale mizeituni, anasema nao watakuwa na amri ya kupiga nchi kwa pigo lolote wanalolitaka.
Amina.
Hebu sema, nimepewa amri ya kuipiga nchi pigo lolote ninalolitaka.
Yes. Nimepewa amri ya kuipiga nchi kwa pigo lolote ninalolitaka.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Huyu mwenye maombi ya amri ana uwezo wa kumwambia mtu potea, alafu huyo mtu akapotea.
Ndiyo. Yes.
Kwa nini?
Kabisa.
Kwa sababu amepewa amri ya kuipiga nchi kwa pigo lolote analolitaka. Inaweza ikawa ni saa 6 mchana akasema jua potea na mwezi uonekane kuwe giza, alafu unakuwa giza mara moja.
Amen. Ndiyo. Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini pia wanayo amri ya kugeuza maji kuwa damu.
Amina. Ndiyo. Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Maana yake ukiamka tu asubuhi unasema nyumbani kwa adui zangu, maji ya bombani na maji yaliyo kwenye vyungu yote yawe damu kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Yes. Yote. Amina.
Akienda kuchota namna hii damu, akichungulia hivi damu.
Tayari.
Na mimi nayapenda haya maombi, natamani sana niyatumie hapa kwenye hii semina, ili magonjwa ulionayo yaondoke, ili mapepo yanayokusumbua yaondoke, wala usiwe na wasiwasi.
Amen. Yes. Kabisa. Yote. Amina.
Hakuna kibwengo wala kamba wala vifungo vitakavyobaki kwa jina la Yesu.
Hakuna.
8 kasoro 2 tu ya watu wengi wamefungwa.
Amen.
Makanisa, ndani ya makanisa watu wamefungwa, nje ya makanisa watu wamefungwa.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi niko hapa kumfungua kila mmoja aliyefungwa.
Amina. Haleluya.
Ikiwa ulikuwa unatakiwa kuolewa miaka 3 iliyopita, lakini umefungwa kwenye mti kule kijijini kwenu, leo au kesho utafunguliwa.
Ndiyo. Amina.
Na mwaka huu huu tutaimba anamelemeta.
Amina. Kabisa kabisa.
Ikiwa ulikuwa unatakiwa umeshaajiliwa na sasa hivi uko kazini labda mwaka wa pili au wa tatu, lakini ajira yako imefungwa, kazi zako zimefungwa, hapa tutamlazimisha Lucifer aachie kazi za watu, aachie mikono ya watu, aachie ndoa za watu, aachie matumbo ya watu kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Zote. Amen. Amina. Yote. Zote. Yote. Amina.
Haleluya. Na kusema ni semina yangu, na kufunguliwa sio ombi, ni lazima.
Amen. Ni semina yangu na kufunguliwa sio ombi, ni lazima.
Mwangalie mwenzako, mwambie unayo furaha.
Unayo furaha rafiki?
Mpaka hapo unanielewa kidogo eh? Weka mkono wa kifuani, sema katika jina la Yesu ninaulazimisha ulimwengu wa roho na mashetani na majini na mapepo na wachawi na waganga, ikiwa wamenifunga tangu tumboni mwa mama yangu, tangu tumboni mwa mama yangu, ninaagiza leo waniachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amen. Katika jina la Yesu ninaulazimisha ulimwengu wa roho na mashetani na majini na mapepo na wachawi na waganga, ikiwa wamenifunga tangu tumboni kwa mama yangu, tangu tumboni kwa mama yangu, ninaagiza leo waniachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema imeandikwa, imeandikwa, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa.
Imeandikwa, imeandikwa, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa.
Na imeandikwa, walipolala akaja adui akayapanda magugu.
Na imeandikwa, walipolala akaja adui akayapanda magugu.
Ninaagiza kuanzia sasa wachawi wote, waganga wote walionivizia wakati nimelala, wakachukua uso wangu, mikono yangu, nyota yangu, wakanifunga kwa kamba za umaskini.
Ninaagiza kuanzia sasa wachawi wote, waganga wote walionivizia wakati nimelala, wakachukua uso wangu, mikono yangu, nyota yangu, wakanifunga kwa kamba za umaskini.
Leo ninaagiza waniachie kwa jina la Yesu.
Leo ninaagiza waniachie kwa jina la Yesu.
Ninateka nyara falme zote za kishetani na ile madhabahu na yule kuhani pamoja na Mungu wao na sadaka zao zisiwe na nguvu juu yangu kwa jina la Yesu.
Ninateka nyara falme zote za shetani na ile madhabahu na yule kuhani pamoja na Mungu wao na sadaka zao usiwe na nguvu juu yangu kwa jina la Yesu.
Na lile vazi la umaskini, ukoo wa mama na ukoo wa baba, ninalitupa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Na lile vazi la umaskini, ukoo wa mama na ukoo wa baba, ninalitupa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninamteka nyara yule mwandishi wa watu aliyeandika maisha yangu kwa ubaya, kwa damu ya Yesu.
Ninamteka nyara yule mwandishi wa watu aliyeandika maisha yangu kwa ubaya, kwa damu ya Yesu.
Ile siku nazaliwa, ile siku
Iwe siku nazaliwa,
Mahali ambapo kuja kanisani hasa kwa kipindi hiki cha Ramadhani, ukionekana kanisani wenzako wote wanakukazia macho.
Amen. Ndiyo.
Kwa hiyo mimi sina hofu, nahubiri akiwa mtu mmoja, wakati mwingine nahubiri kakiwa katoto, wakati mwingine nahubiri pakiwa viti vitu tu, lakini huwa ninakata mbuga hivyo hivyo.
Kabisa. Amen. Ndiyo. Peke yake. Yes. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usimwangalie jirani yako, kila mtu amebeba mzigo wake mwenyewe.
Amina. Kabisa. Peke yake.
Haleluya. Shida niliyonayo mimi hana nayo Mama Dickson, na shida aliyonayo Mama Dickson siko nayo mimi.
Amina. Tofauti ni nyingine.
Kila hata kama umekuja naye pamoja, nataka tumwambie shosti, kaa hapa, nataka kuingia kilikani.
Ndiyo. Shosti katika ulimwengu wa roho.
Haleluya.
Amina.
Ili nikitoka kamba ziondoke, nikitoka sura zao za marehemu ziondoke, nikitoka yule aliyetajirika ana maduka ya kutosha kwa nyota yangu, nimnyang'anye nyota na nihamishe fedha kwenye akaunti yake zihamie kwenye akaunti yake.
Zote kabisa. Ndiyo. Yes. Amina.
Mara nyingi sana wahubiri tukihubiri hivyo kwamba kuna uwezekano wa kuhamisha akaunti au fedha za kwenye akaunti ya Pastor nikahamisha kwenye akaunti yangu, wanasema mnawafundisha watu mafundisho manyonge badala ya kuwasisitiza watu wafanye kazi kwa bidii.
Haleluya. Ndiyo. Aha.
Ni sawa kabisa, wacha watu wafanye kazi kwa bidii ili wapate fedha, lakini yule Mungu ninayemtumikia mimi anaweza kamnyang'anya Nipomoke akanipa mimi, anaweza kamnyang'anya Baharesa akanipa mimi.
Kabisa. Amen. Ndiyo. Amina. Yes. Anaweza. Yoyote.
Na kama unabisha, kamuulize Yakobo na mjomba wake anaitwa Labani.
Yes. Amen.
Labani alikuwa tajiri, alikuwa na mali, akachukuliwa Yakobo ambaye amekimbia akiwa hana kisu, amekimbia akiwa hana shati ya kubadilisha, amekimbia akiwa hana hata mbwa mdogo, akakimbilia kwa mjomba wake, akakaa hapo miaka 7 ikapita, miaka 14 ikapita, lakini ndani ya ile miaka 14 Mungu na Yakobo wanahamisha.
Ndiyo. Rabani. Yes. Amen. Peke yake. Mwenyewe. Rabani. Amen. Ndiyo. Yote. Yes.
Naweza kumwaga baba nikaondoka, naweza kumwaga baba mkwe nikaondoka, anaweza Mungu akanisemesha ondoka bila kumwaga Labani, na nikaondoka nikaenda kufanya kazi ya Bwana.
Ndiyo. Nikaondoka. Yes. Ondoka. Amina. Yes.
Si useme amina kama unanielewa.
Amina.
Haleluya. Hebu sema mali zote za waovu kwa imani na wahamishia watoto wangu kwa jina la Yesu.
Amina. Mali zote za waovu kwa imani na wahamishia watoto wangu kwa jina la Yesu.
Piga makofi kama umenielewa.
Kanisa, shangilia Yesu. Haleluya.
Haleluya.
Amina.
Ninaomba nisome kitabu cha Luka ile sura ya 13 na ule mstari wa 10 hadi wa 16.
Yes. Amen.
Somo langu linatokea hapo. Usiwe na shaka.
Yes.
Mungu ameweka maneno kinywani mwangu ili niyazungumze kwa mtu ambaye hana kitu ili awe na kitu.
Amina. Amina.
Naomba nirudie tena.
Ndiyo.
Usiwe na shaka.
Kabisa.
Mungu ameweka maneno kinywani mwangu ili nizungumze na mtu ambaye hana kitu ili awe na kitu.
Mungu leo. Ndiyo. Amina.
Haleluya. Nina shuhuda za kutosha.
Amen. Zipo.
Mungu kwa kutumia maneno aliyoweka kinywani mwangu kwa Roho wake Mtakatifu amewatoa watu mavumbini akawaketisha na wakuu.
Amina. Kabisa. Amina.
Amewatoa watu mwisho akawafanya namba moja.
Wengi. Amina.
Hii wiki na wiki inayokuja iwe zamu yako kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Haleluya.
Haleluya. Sasa naomba nisome andiko hili.
Amina. Amen.
Kitabu cha Luka ile sura ya 13 mstari wa 10 na wa 16.
Amen.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Amina.
Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Walioko kwenye huduma watasimama tena. Walioko kwenye biashara watasimama tena. Walioanguka kikazi watasimama.
Yes, Lord.
Nataka nikwambie Dar es Salaam itaamka tena.
Kabisa.
Na tayari Mungu ameileta madhabahu ya Bwana.
Tayari.
Madhabahu ina macho. Na ni madhabahu inayotembea kwa moto wenye macho, kwa moto wenye akili, kwa moto unaoteketeza.
Ndio. Amina. Yes. Kabisa.
Tutakula uchawi wao, tutakula madhabahu zao, Anasema bila shaka lile jangwa litawatatanisha.
Kabisa.
Ndivyo walivyo wachawi, wanasema wale bundi watakutatanisha.
Kabisa.
Yale maneno yao yatakutatanisha.
Kabisa.
Zile sadaka zao zitakutatanisha.
Ndio.
Lakini mimi nataka nikwambie hivi, tunaye Yesu Kristo, tunaye Roho Mtakatifu ambaye neno lake ni moto, ambaye neno lake ni nyundo.
Leo wa Nazareth, Yesu Amina. Yote.
Tunaye yeye Bwana atasema neno na hayo maneno yake yatakuwa roho.
Bwana. Amina.
Aliyelala ataamka, aliyefungwa atafunguliwa, aliyelogwa ataachiliwa.
Amina. Amina.
Kwa jina la Yesu Kristo, sema amina.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Mwambie mwenzako ni siku ya kwanza.
Amina. Ni siku ya kwanza ya semina.
Leka pasake poro.
Asante Bwana, asante Bwana.
Sio ngeni Dar es Salaam, ni siku yangu ya kwanza.
Amina. Kabisa.
Nampeleleza mkuu wa anga la Mbezi Beach.
Ndiyo. Haleluya.
Hapa siko na mkuu wa anga wa Temeke.
Hapana.
Mkuu wa anga wa Temeke amewafunga watu kwenye umaskini, lakini huku inawezekana watu wamefungwa kwenye vifungo vya aina fulani fulani.
Amina. Ndiyo. Kabisa.
Tutamfungua wa Mbezi Beach, tutamfungua wa Masaki, atafunguliwa Oysterbay, atafunguliwa Mwananyamala, hata wa Tegeta atafunguliwa, nasema na wa Ubungo pia atafunguliwa.
Ndiyo. Wote. Wote. Kabisa. Amina.
Wale wenye vifungo vya kiroho na wenye vifungo vya kimwili wote kwa pamoja watafunguliwa.
Yes. Amina.
Natangaza mama, umefunguliwa kutoka kwenye udhaifu wako kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Dada, umefunguliwa kutoka kwenye udhaifu wako kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema amina, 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 amina.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina. Amina.
Sasa unisikilize, kuna wafalme ambao, au niseme kuna falme ambazo wakichukua mtaji wako hawataki upate tena.
Ndiyo. Aha. Zipo. Ndiyo. Kabisa.
Wakasema Yesu amekufa, alafu mafundisho yake yanamtaka afufuke siku ya tatu.
Yesu. Amen. Ndiyo.
Lindeni kaburi.
Kabisa.
Yusufu ni kijana mwenye kibali cha uso.
Amina.
Tuseme wote kibali cha uso.
Kibali cha uso.
Akiwa nyumbani kwa baba yake, baba na watoto 12, inapotakiwa kununulia watoto nguo, anapewa Yusufu nguo mpya peke yake.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Kabisa.
Maanake nyumbani uko sawa. Na Yusufu hata akiondoka, kakipelekwa kwa ndugu zake wanataka kumwangamiza, pale pale anainuka ndugu yake mmoja, tusimuue, bora tumuuze kwa Waishmaeli.
Amina. Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Alafu Yusufu maanake kwa babake ana kibali, kwa baba ana kibali, ameenda kwa Waishmaeli ana kibali, ameenda kwa Potifa ana kibali, ameenda gerezani ana kibali, ameenda kwa Farao ana
Amina. Yes. Amina. Ndiyo. Amina. Kibali. Yes.
Haleluya.
Amina.
Manake Mungu akuwekee muonekano Tanzania, Mungu akuwekee muonekano Marekani, Ulaya, uwekewe muonekano wa baraka kwa jina la Yesu.
Amina. Leo. Amina. Leo. Amina.
Ndio maana unamwona Yesu alipomfufua Lazaro amefungwa sana usoni na leso.
Yes. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Yesu akasema hata kama amefufuka mfungueni, alafu mwacheni aende.
Yesu. Lazaro. Amen.
Haleluya.
Amina.
Maana yake ondoeni muonekano wa marehemu, mwekeni muonekano.
Yes.
Akifika mahali watu wasiwaze kama huyu alikuwa amekufa, wasimkimbie.
Amina. Kabisa. Ndiyo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nataka kukuombea sasa.
Amina.
Mungu asifiwe.
Amina.
Najua huko kwenye tumbo lako kuna wadudu, nataka kuwatoa kwa jina la Yesu.
Wapo. Amina.
Najua hapo usoni hapa pana kitu hapa, usoni hapa pana kitu katatoka leo.
Ndiyo. Kipo. Ndiyo. Amina.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wako tayari niwaombee?
Tupo wengi.
Uko tayari nikuombee?
Amina. Amina.
Inawezekana tumbo lako limefungwa, inawezekana mikono yako imefungwa, inawezekana tumbo zako zimefungwa.
Amina. Ndiyo. Amina.
Kesho itaendelea tena, na natamani kuanza mapema.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndiyo. Amen.
Nianze mapema, niko hapa siku 14.
Yes.
Siku ngapi?
14.
14.
Amina.
Na namlingana Bwana zisiishie siku 14.
Kabisa. Asante Bwana.
Sikiliza nikwambie kitu.
Ndiyo Bwana.
Nikwambie kitu.
Amina.
Mungu alinipeleka Mtwara.
Yesu. Amina.
Alinipa maagizo ya kwenda Mtwara kukaa miaka mitatu.
Yes. Yesu.
Mitatu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hesabu miaka mitatu imeshaisha.
Amina. Kabisa. Chapia Yesu makofi kanisa. Haleluya. Asante Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Niliongea na rafiki yangu nilipokuwa Uholanzi, na niongea hapa akiwa mwenyewe.
Ndiyo. Haleluya.
Nimeenda Uholanzi, sijui kwa nini naenda.
Amen.
Nimefika fikaje ukiniuliza sijui. Nimepita pitaje ukiniuliza sijui.
Kabisa.
Ila mbingu ilinipeleka.
Haleluya.
Haleluya.
Amina.
Nimefika, nauliza Mungu, huku nimekuja kufanya nini?
Ndiyo.
Mungu aliniambia nimekuleta kwa sababu ya mambo makubwa mawili.
Amen. Mawili.
Jambo la kwanza, nimekuja kukuondolea aibu.
Amina. Kanisa, makofi kwa ajili ya Yesu. Asante Bwana. Yes.
Hebu sema kukuondolea aibu.
Kukuondolea aibu.
Jambo la pili, amekuja amesema nimekuja ili nikusafishe.
Haleluya.
Nataka nikusafishe.
Makofi kanisa.
Alafu akaniambia ukirudi nyumbani kwenu hutasikia mtu tena anakutukana kwenye mtandao au mahali.
Dar es Salaam. Amen. Tuchapie Yesu makofi. Haleluya.
Ndivyo ilivyokuwa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi nataka nikuombee, utafunguliwa.
Amina. Sasa hivi. Ndiyo.
Kufunguliwa, utafunguliwa.
Ndiyo. Kabisa.
Na mjua shetani namna anavyofanya kazi, utafunguliwa.
Amen.
Wewe jiandae.
Haleluya. Jiandae.
Kama una ugonjwa ambao hauna tiba, moto wa kufungua upo.
Ndiyo. Asante Bwana.
Haleluya.
Haleluya.
Simama kwa miguu yako.
Asante Yesu.
Nataka kukuombea.
Haleluya.
Ninaomba Bwana usinipite kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kifungo chochote nilichofungwa leo, ninaomba nifunguliwe kwa jina la Yesu.
Kifungo chochote nilichofungwa leo, ninaomba nifunguliwe kwa jina la Yesu.
Roho yeyote niliyowekewa ndani yangu, roho za kishetani, mapepo, majini, mizimu, majoka, ninawaagiza kuanzia sasa niachie kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaugeuza mwili wangu uwe moto, nageuza roho yangu iwe moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho yoyote iliyowekewa ndani yangu, roho za kishetani, mapepo, majini, mizimu, majoka, ninawaagiza kuanzia sasa niachie kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaugeuza mwili wangu uwe moto, nageuza roho yangu iwe moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ikiwa uso wangu umefungwa, ikiwa mikono yangu imefungwa, ikiwa mikono yangu imefungwa kwa jina la Yesu, leo ninakataa vifungo kwa damu ya Yesu.
Ikiwa uso wangu umefungwa, ukiwa mikono yangu imefungwa, ikiwa mikono yangu imefungwa kwa jina la Yesu, leo ninakataa kwa damu ya Yesu.
Aliyenifanyia uchawi wa nywele, uganga wa nywele, leo ninakuagiza, ninauharibu uchawi wako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Aliyenifanyia uchawi wa nywele, uganga wa nywele, leo ninakuagiza, ninauharibu uchawi wako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Uchawi wa kucha ninauharibu kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Uchawi wa kucha ninauharibu kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Aliyenizuia Utakuwa huru kweli kweli. Imeandikwa, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na imeandikwa, toka mbinguni Mungu atawapiga baraka na kuapisha katika jina la Yesu. Wewe ni mfalme, unayo mamlaka, unataka kumuua huyu mama pamoja na mtoto, kiumbe kilichoko tumboni, na kuapisha kwa jina la Yesu. Toka ndani yake, toka, mwachie kwa jina la Yesu, haraka kwa jina la Yesu. Ninakuapisha. Imeandikwa, nitatokeza moto kutoka ndani yako, nao utakuteketeza, utakuwa majivu machoni pa watu wote. Kwa jina la Yesu ninakuapisha kwa jina la Yesu. Nafanya vita na madhabahu za ukoo, nafanya vita na madhabahu za ukoo, wachawi, waganga, mapepo, majini, mizimu, na agiza kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yenda kapasakete beni ya mashakatata retokoposakata, roho iliyokuvaa, roho ya mwanadamu iliyokuvaa, roho ya mwanadamu iliyokuvaa, roho za ufalme wa giza zilizokuvaa, naweka moto, nasema naweka moto, nasema naweka moto, nasema naweka moto, nasema tena naweka moto ndani yake katika jina la Yesu. Teketea, nasema teketea, nasema uteketee kwa jina la Yesu. Achia, toka, toka haraka, toka, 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 toka. Naifungua miguu yake, nafungua uso, nafungua uso, nalivunja jeneza la kichawi, jeneza la kichawi, jeneza la kichawi, sanda ya kichawi, jeneza ya kichawi, sanda ya kichawi, midoli ya kichawi iliyopewa jina katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Redarabakapasaketete, ratakapasaketete, randokoposakatata. Ninaagiza kwa mamlaka ya jina la Yesu, teketea mashujaa wote wa Babeli, mashujaa wa Kihaya, mashujaa wa Dar es Salaam, mashujaa wa ukoo, mashujaa kifamilia, mashujaa kwa damu ya mwana-kondoo waliokumiliki wewe ni wa kwao, wana chapa zao, una chapa zao, una uraia wao, ni wa namna yao, una lugha yao, kwa damu ya mwana-kondoo. Na upandia ule ufalme kwa Roho wa Bwana, kwa damu ya mwana-kondoo, na vunja ule ufalme, na bomoa ule ufalme, ulinzi uliowekewa kwa damu ya mwana-kondoo. Umewekewa ulinzi wa wanyama, majoka na majini, kwa damu ya mwana-kondoo, na yatafuna kwa moto, na yatafuna kwa moto, na tafuna kwa moto, kwa damu ya mwana-kondoo.
Yes. Yote.
Ufalme wa wadudu, ufalme wa viumbe wachawi, kwa damu ya mwana-kondoo, na watafuna, tafuna, na watafuna kwa moto, kwa damu ya mwana-kondoo. Teketea kwa jina la Yesu, achia rekapasakatata, retokoposakatata, randokoposakatata, retakapasakatata, rendokoposakata. Kila mahali nipo, kwenye mashamba ya migomba nipo, kwenye mashamba ya kahawa nipo, makambini nipo, kuzimu nipo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ufalme chini ya bahari, kwa damu ya mwana-kondoo. Nasema mwachie, nasema mwachie, nasema mwachie, ni saa yake kumwachia, nasema achia. Ratakapasakete. Nawaona mabibi, nawaona mabibi, nawaona mabibi wamevaa nguo nyekundu na nyeusi, wamechanganya nguo nyekundu na nyeusi. Na waona ni mabibi watano mliomzunguka huyu, mabibi watano mliomzunguka huyu, kwa damu ya mwana-kondoo. Na wachapa viboko vya moto, na wachapa viboko vya moto, na wachapa viboko vya moto, na wachapa viboko vya moto. Hamtamla mama wala mtoto, hamtamla mama wala mtoto, hamtamla mama wala mtoto, hamtakunywa supu ya mtoto, kwa damu ya mwana-kondoo. Ewe joka kubwa jekundu mwenye vichwa saba, kwa damu ya mwana-kondoo Unaoletewa retakapasakata. Wewe ni mama wa makao rekapasaketera makaparaba retokoposakata. Baba, nimekuomba niingie ulimwengu wa roho wa kila mmoja aliyoko hapa, namtafuta huyo mama rekoposakata kepurabasaketera ratakasekoposhama rekapaseketetera na waagiza kuanzia sasa ribokoposakata retekeposokoshaketeraba randokoposakatakaperaba na kuapisha kwa jina la Yesu. Moto unaotoa harufu, moto unaotoa harufu, moto unaotoa harufu, vitu vinavyotupwa motoni vinavyotoa harufu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaagiza kuanzia sasa, rendokoposakata, achia kwa jina la Yesu. Nasema mwachie kwa jina la Yesu. Kila aliyefungwa, amefungwa mikono, amefungwa uso, tumbo lililofungwa, wewe hapo, wewe hapo, wewe hapo, naagiza kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Anastahili kufunguliwa. Nasema anastahili kufunguliwa, ni saa yake ya kufunguliwa. Nasema mwachie mama kwa jina la Yesu, achia haraka. Nasema moto, nasema moto, achia. Na hesabu mpaka tatu. Moja, moja, na kutoa makaburini mama, na kutoa makaburini. Reka pasakata rekoposa, na wanyang'anya cheo chao, na wanyang'anya cheo walichokupa. Umepewa cheo kwenye ulimwengu wa roho, warudishie cheo chao. Nasema warudishie cheo chao, wapewe cheo chao. Chukueni cheo chenu, chukueni haraka cheo chenu. Rerarabasakatateteraba rababaseketeteraba, na wanyang'anya cheo, cheo ulichokupa mama. Ana cheo kikubwa kwenye ulimwengu wa roho. Ninaagiza na wanyang'anya cheo, na mnyang'anya cheo, na warudishia cheo chenu, na warudishia cheo chenu. Nasema mwacheni huyu, nasema mwacheni huyu haraka haraka, mwachie kwa jina la Yesu. Mbili, ninahesabu mpaka tatu. Ninamaanisha Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ikiwa mna nguvu kuliko yeye, kuliko wao, mtakaa ndani yake. Nasema moja, na maana ya Mungu Baba; mbili, Mungu Mwana; tatu, Mungu Roho Mtakatifu. Na waagiza kwa jina la Yesu, nguvu ya macho, nguvu ya kinywa, nguvu ya mikono, nguvu ya kuharibu mliompatia na yenyewe na inyotoa ndani yenu kwa jina la Yesu. Viumbe wa ajabu mnaobadilishana, mnaleta harufu hii, mnapeleka harufu hii, na waapisha kwa moto kwa jina la Yesu. Achia madhabahu inayotoa moshi, madhabahu inayochoma wanyama wa kila aina na ndege wa kila aina na ubani wa kila aina na udi wa kila aina, na iondosha kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Nyamaza kwa jina la Yesu, nyamaza kuanzia sasa. Teketea na kufungua, na kufungua tumbo, na kufungua tumbo, na kufungua tumbo, na kufungua tumbo, na kufungua tumbo. Funguka, nasema funguka. Majoka nayaondoa tumboni kwenye tumbo la uzazi kwa jina la Yesu. Mauvimbe ya kichawi kauka kwa jina la Yesu, kauka kwa damu ya mwana kondoo. Nasema kauka kwa jina la Yesu. Miguu yako imefunguliwa. Nasafisha mwili, nafsi pamoja na roho. Imeandikwa, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa, na yang'oa mapando yote kwa jina la Yesu. Unaitwa nani mama? Usiache kwenye hii semina siku hata moja. Njoo siku, inua mikono juu. Nataka nimwombee kila mmoja. Kama sijakuombea kuwekea mkono usitoke. Baba Mungu, kwa jina la Yesu. Imeandikwa, mwana wa Adamu akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli, na kufungua mama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nalifuta jina lako juu ya msalaba, jina lililoandikwa kwenye msalaba. Imeandikwa, kwa nini kumtafuta aliye hai katikati ya wafu? Kwa nini kumtafuta aliye hai katikati ya wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Na waagiza huyu bado mzima, jina lake alistahili kuwepo makaburini katika jina la Yesu. Kwenye ulimwengu wa roho na safiri mpaka kwenye ule msalaba wa kichawi, jina Lililoandikwa kwenye msalaba katika jina la Yesu, nalifuta lile jina, naliandika jina la aliyeandika jina lako katika jina la Yesu. Ninaagiza kuanzia leo hukumu za mbinguni, hukumu ya uzima, hukumu ya uhai, na kuhukumu kwa hukumu ya uzima na uhai kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa neema ulionipatia, nyongeza ya miaka, nyongeza ya kuishi, ustawi zaidi. Naomba pia kwa ajili ya familia, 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 katika jina la Yesu. Namfungua mdogo mpaka mkubwa na mkubwa mpaka mdogo. Tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ninaagiza kuanzia leo kila roho ya mafarakano, miungu wanaowagombanisha ili wakusanye sadaka juu yenu, na waapisha kwa jina la Yesu. Namsimamisha kwa ombi maalum Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu awe Mungu wa kwako katika jina la Yesu. Umelala, nasikia sauti, huyu amelala, amelazwa mahali. Mimi nimesikia sauti, huyu amelala, mwamshe. Amelala, amka. Mwamsheni huyo malaika. Dada, amka, unaitwa, amka, amka. Una nini wewe unalala usingizi? Amka, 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 thamani yako ionekane. Amka katika jina la Yesu. Hautatembea kwa ugumu tena. Amka kwa jina la Yesu. Ninakuamsha kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo, na kuondolea usingizi wa kichawi katika jina la Yesu. Jengo la kichawi litoweke na kufungua kinywa, naweka maneno ya baraka juu yako. Hebu sema sala hii, sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, Mungu wa damu ya Yesu, ninaweka moto kwenye mwili wangu kuanzia leo, kwa jina la Yesu.
Mungu wa Ibrahimu, ninaweka moto kwenye mwili wangu kuanzia leo kwa jina la Yesu. Naweka moto kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Naweka moto kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Waliokupa chakula ili uwe na hali hiyo ulionayo, umepewa posho ya mfalme, uchawi wa chakula, uchawi kwenye chakula, ili waharibu mifumo ya mwili wako, mifumo ya mtu wa ndani na mifumo ya mtu wa nje. Na agiza kuanzia leo, mwacheni, funguka kwa jina la Yesu.